Macho yako hapo, ninasoma kuendelea. Kisha Musa akamwambia Haruni, chukua chetezo chako na uweke uvumba ndani yake pamoja na moto kutoka madhabahuni, nawe uende haraka kwenye kusanyiko ili kufanya upatanisho kwa ajili yao. Ghadhabu imekuja kutoka kwa Bwana na tauni imeanza. Hivyo Haruni akafanya kama Musa alivyosema, akakimbilia katikati ya kusanyiko. Tauni ilikuwa tayari imeanza miongoni mwa watu, lakini Haruni akafukiza uvumba na kufanya upatanisho kwa ajili yao. Haruni akasimama kati ya waliokuwa hai na waliokufa, nayo tauni ikakoma. Nayo tauni ikakoma. Haruni ni kuhani. Ni kuhani. Alikuwa maagizo na Musa aenda asimame katikati ya kusanyiko, akasimama kati ya waliokufa na walio hai, akafukiza chetezo chake. Unajua chetezo ni vile wanawekaga ubani mle ndani, kuna makaa ya moto wanaweka ubani namna hii, alafu wanafunga, inatoa ile moshi wenye manukato, sawa? Moshi ule anafukiza namna hii. Kwa wakati anafukiza anafanya ibada ile. Tauni ikakoma. Biblia inasema maombi ya watakatifu ni uvumba mbele za Bwana. Kwa tumekuwa katika siku 21 za kufanya hivyo. Amen. Ninaamini kabisa tauni haitakaribia hema yetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu ambaye tumekuwa tukimuita siku zote hizi ametuonekania nasi tu salama katika jina la Yesu. Sasa niliahidi kwamba leo nitazungumzia nazungumzia chanjo, kwa nisikilize vizuri. Baadhi ya watu wanaonekana kutumia hila. Unajua hila? Hila ni ujanja ujanja fulani hivi wa kishetani uliojaa uongo ambao hauna ukweli. Kwa baadhi ya watu wanajaribu kutumia hila za makusudi kwenye mabano, hata baadhi ya viongozi wakubwa, kwa kusema maneno kama haya yafuatayo: eti wasiochanjwa waweza kuwaambukiza waliochanjwa. Unaona, hii ni hila na ni uongo. Hii ni hila na ni uongo. Sote tunajua nini chanjo inafanya. Naomba utulivu. Sote tunajua nini chanjo inafanya. Kwa hiyo tusidanganyane. Waliochanjwa wanaweza kubeba virusi na kuambukizana wao kwa wao na hata kuambukiza ambao hawajachanjwa. Huo ndo ukweli mpaka sasa kuhusu nini chanjo. Huo umechanjwa, uwe hujachanjwa, virusi vinaingia tu. Virusi vinaingia tu. Faida pekee wanayodai kuwa nayo upande wa waliochanjwa, tumeshazungumza hapa, ni eti ile faida walio ni eti kupunguza makali ya kuugua na hivyo kupunguza uwezekano wa kifo kwa sehemu kubwa. Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Yule aliyechanjwa anapunguza makali ya kuugua, ndo anatuambia. Sasa hatujahakiki, lakini tunaambiwa na maneno ya mdomo, sawa? Hivyo ndo tunavyoambiwa. Sasa kama hii ipo kweli, itaonekana tu huko mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Itaonekana, tupo tu wote, kwa sababu ni maneno yanayozungumzwa. Tusubiri tu, wewe kachanje na mimi sijachanja, mimi sitachanja. Ije mvua ije jua, mimi sitachanja. Kwa hiyo afu tuone corona ikija, nani atafanya nini? Ataumwa sana, na nani ambaye ataumwa sana? Tunataka tusiandikie mate na wino, na wino upo. Kwa tutaona huko mbeleni. Kwa mimi ninachokiamini mpaka sasa ni kwamba mpaka sasa nimejitahidi sana, ninafuatilia sana habari duniani sana. Tanzania hatujui chochote. Tanzania na vinchi vyetu hivi vya Afrika ni bendera fata upepo. Kuna mahali ambako wanajua hii maneno. Kwa hiyo huko ndo nafuatilia habari mimi kujua nini kinaendelea. Kwa mimi ninachokiamini mpaka sasa ni kwamba tokana na utata wa chanjo na taarifa mbalimbali duniani zinazoendelea, mimi naamini kwamba bado chanjo inayoendelea haina ubora unaotarajiwa. Haina ubora unaotarajiwa.
Kwa mimi nimefikia hitimisho hilo, mimi kama kiongozi wako, bado haina ubora unaotakiwa. Hatuwezi kufanya mizaha kwenye swala la afya ya wanadamu. Hii ni swala mtambuka, ni swala very serious. Kwa tunahitaji watu wanaposimama na kuongea waongee vitu serious, waache kuongea, hasa walio viongozi, waache kuongea kama wanasesere, waache kuongea kama mipasho ya kisiasa. Hii ni afya ya Watanzania. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Hana madhara kwa aliyechanjwa. Mtu ambaye hajachanjwa hana madhara kwa aliyechanjwa. Yaani kama wewe hapo umechanjwa na huyu hapa hajachanjwa, huyu hana madhara kwako na wewe hauna madhara kwake. Ndivyo ninavyojua mpaka dakika hii. Kama unajua tofauti, nyosha mkono niambie. Kama huyu amechanjwa, wewe hujachanjwa, hakuna madhara, vyote ni gare gare tu. Halo. Kwa hiyo waliokwisha kuchanjwa, mimi natoa ushauri, najua nazungumza na taifa, sawa? Natoa ushauri kwamba watulie na chanjo zao kwenye miili yao. Waliokwisha kuchanjwa watulie na chanjo zao kwenye miili yao, na wapige kampeni kwa ustaarabu bila shuruti, na wawaache wanaopinga chanjo nao wapige kampeni zao kwa ustaarabu bila shuruti. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja asimamie upande wake. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu serikali yenyewe ilikuja na swala ama dhana ya uhiari. Serikali ilisema imekuja na dhana nini ya uhiari katika chanjo. Kwa mimi ninachofahamu ni kwamba serikali iko neutral. Halo? Serikali iko katikati, iko neutral. Sababu unapokuja na swala la uhiari, maana yake unakaa wapi? Katikati. Unakuwa referee. Haulali upande wowote. Ndio maana kuna nini? Hiari. Kwa hiyo serikali tunaamini kwamba iko katikati. Kwa hiyo si vema serikali ikaonekana kulalia upande moja. Sio vema. Serikali lazima ibaki wapi? Katikati, kwa sababu Watanzania wote ni watu wa serikali. Watanzania wote serikali inawajibika kwao, wanaopenda kuchanjwa na wasiopenda kuchanjwa. Kwa serikali haipaswi kulala upande wowote, ikae wapi? Katikati. Katikati. Serikali ilisema mwanzoni kwamba wapo wafanyabiashara au wapenda kusafiri nje ya nchi ambao wanafuata chanjo nje ya Tanzania. Si ilisema namna hiyo serikali? Kwa hiyo ikaona si vyema kuacha kuwahudumia hao wa Tanzania, bali ni kwa hiyo ni bora iwaletee chanjo hapa hapa, sawa, ili wachanje. Kama ni wafanyabiashara wanataka kwenda nje, waende nje, wachanjie hapa, sio wanaenda Kenya, wanaenda hapa hapa. Hilo lilikuwa ni busara, ni wazo zuri, na serikali ikalitekeleza. Na pia hata kama kuna watu ndani ambao wanataka kufanya nini, kuchanja, na wenyewe wapate fursa kufanya nini, ya kuchanja. Na iko namna hiyo, inaendelea namna hiyo. Kwa mimi naishauri serikali isijipambanue sana na upande wowote. Halo? Isijipambanue sana na upande wowote. Weka pale chanjo. Oyaga, wanaotaka hii hapo, wasiotaka shauri yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ninasema Bwana Yesu asifiwe.